Assalamu alaikum mtazamaji wa Njaro TV, ni kama kawaida yetu katika Kivumbi. Leo hii tupo na Mohamed Nguli, ni shabiki wa Simba na pia ni mwanachama alialia wa Simba Sport Club. Leo hii ataweza kutuelezea kuelekea msimu wa ligi unapoishia, je, ni makosa gani wamefanya na vipi wabadilishe, mifumo gani wapitie ili msimu ujao waweze kuchukua kombe. Heshima yako mzee.
Bwana, nashukuru ndugu yangu.
Kwema?
Kheri kabisa, tunamshukuru Mungu. Tuko afya tele kama unavyoona. Yeye ndio mtendaji, tunamwachia.
Naam, okay, ukiwa kama shabiki wa Simba tumeweza kuona ligi inaisha na pia mmepoteza michuano kadhaa. Je, wewe kama shabiki umepokea vipi matokeo haya?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kama ulivyotanguliza awali hapo, ligi imeisha salama. Ujue unapoenda kwenye kushindana kuna kushinda na kuna kushindwa. Tumeyapokea matokeo ya kushindwa kwa sababu hatujachukua kombe lolote. Na target ilikuwa ni kuchukua vikombe vyote, kwa hiyo vyote tumevikosa. Tunajipanga kivingine. Naamini kabisa benchi lote, uongozi wote wa Simba Sports Club wameliona hili, na sasa hivi naona viongozi wote wako chaka. Tukisema chaka, ina maana inajulikana kwamba kila kiongozi sasa hivi kwenda kutafuta mchezaji. Naamini kabisa benchi lote, kamati ya usajili iko vizuri sasa hivi kwenye usajili. Kwa hiyo tunajipanga vizuri na usajili unaendelea sasa hivi ninavyokuambia. Tumejipanga kivingine, na tunachosema ni kwamba msimu unaokuja kuanza, basi kila timu ijipange, isitegemee kilichotokea msimu huu.
Kwa unataka kuwaahidi mashabiki wenzako kwamba msimu ujao wajipange, furaha zitakuwepo za kutosha?
Yani hiyo ni kitu cha kawaida kwa sababu kawaida mashabiki wa Simba tumezoea furaha. Tumeipoteza muda mfupi tu, lakini naamini inakuja tena, na hii safari itakuja yani furaha ya ndani na nje, kwa sababu tutapiga nje, tutapiga ndani, tuna uhakika asilimia zote.
Ulipoteza mchezo dhidi ya Azam, mpinzani wako leo anakutana naye Azam Sport Club. Je, wewe unauongeleaje huo mchezo wa leo?
Mimi naamini mchezo utakuwa mzuri na mchezo utakuwa wa ushindani, lakini mwisho wa siku waliojiandaa vyema ndio ataweza kuchukua kombe la FA. Na ninachosema ni kwamba naamini kabisa kwa Azamu, mimi kama mimi nampa asilimia zote Azamu kuchukua ile kombe kwa sababu quality ya timu yake, quality ya wachezaji wake, na nikilinganisha na quality ya Yanga na Azamu, basi Azamu ana quality nzuri. Labda wachezaji wa Azamu tuseme wasiamke vizuri kwenye kazi, lakini kama wataamka vizuri na wachezaji wa Yanga hata kama wataamka vizuri, basi lakini tutaona mpira mzuri na Azamu anaenda kuchukua kombe bila wasiwasi.
Umeamua kukaa upande wa Azam kwa sababu alikuhukumu, umeamua naye amhukumu Yanga. Je, kutokana na Yanga kukosa mafundi wao, Mayele hatokuwepo na pia Aziz Ki hatokuwepo, hiyo ndio sababu kuu ambayo Azam anaweza kumhukumu Yanga?
Mimi ninachosema ni kwamba ninaposema kwamba Azam anaweza kumhukumu Yanga, simaanishi kwamba kwa sababu Azam aliweza kutuwini sisi. Tunachosema ni kwamba kutokana na quality ya wachezaji, nikilinganisha wachezaji wa Azam na wachezaji wa Yanga, yani Azam wana quality nzuri. Jinsi ya uchezaji wao unaiona. Ukiangalia jinsi ya uchezaji wa Yanga unaiona. Kukosekana Mayele na Aziz Ki, naamini Yanga ina wachezaji wengi tu. Lakini hata kama wangekuwepo hao Aziz Ki na Mayele, lakini bado ningempa quality Azam kutokana na jinsi ya uchezaji wa Azam. Wako quality zaidi kuliko Yanga, kwa sababu ujue unaweza ukawa uko quality lakini pia kuja ukafungwa na timu ambayo haiko quality, kwa sababu ujue katika mechi kama hizi za mwisho ni mbinu. Ni kocha atakapochezesha mbinu yake vizuri kwenye fainali ataweza kuondoka na ushindi bila wasiwasi.
Okay, Yanga ameweza kupoteza mchezo dhidi ya Mbeya City na leo hii pia anawania kombe la FA. Kutokana na huo mchezo tumeweza kuona Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza wakiwania kiatu. Kwa upande wako ukiwa kama shabiki wa Simba, je, unahisi nani atachukua hicho kiatu kati ya Saido Ntibazonkiza na Mayele?
Mimi ninachosema ni kwamba imekuwa kitendawili kikubwa sana. Kitendawili kikubwa sana kwa bodi ya ligi. Saido kaja kuonesha changamoto kubwa kwenye bodi ya ligi kwa sababu asilimia kubwa Mayele alishajiaminisha kwamba anachukua kile kiatu.